Wakazi hao waliokuwa na ghadhabu wameitaka serikali kuingilia kati na kusitisha uamuzi huo kwa madai kuwa hawana pa kuenda.
Na hii shamba ilichukuliwa na mababu zetu. Tumeishi hapa muda mrefu. Tumezaliwa tukiwa watoto, na sasa sisi nasi tumezaa, tuko na watoto. Kuna wanyanya, kuna vijukuu. Sasa hii mnataka mtuvunjie, mnataka mtubomolee. Tutaishi wapi? Tutaenda wapi na hawa watoto?
Anakuja akitutisha ya kuwa yeye ni mwenye shamba, yeye ni mwenye shamba yukuja kuvunja. Sasa sisi hivi kama watu wa Soweto tutaenda wapi na tuko na watoto?
Vilevile wamelalamika kuwa mmiliki wa ardhi hiyo amekuwa akiwasumbua na kesi kwa muda mrefu, huku akishikilia kuwa wao ndio wanastahili kuishi hapo.
Najua kwamba niko kwangu na sitatoka. I'm telling you true. Sijasoma, sijaenda mahali popote, lakini ninavyojua mimi, my friend, I don't move.
Sisi hapa hatuwezi kuondoka. Mheshimiwa Rais, tafadhali, wewe umesema kwamba unatetea haki ya wanyonge. Haki ya wanyonge ni sisi ambao tunadhulumiwa. Leo hii tukivunjiwa na mivua hii na jamii hii na familia hii ambayo unaiona hapa. Mheshimiwa Rais, tutaenda wapi sisi Mheshimiwa Rais?
Kwa hivyo tunakataa hiyo court order, leo tunaifuta. Sisi ni wakazi wa Soweto na tutabaki Soweto, hatutaondoka Soweto. Jua litoka huku lienda huku, hatutaweza kuondoka hapa Soweto.
Katika ardhi hii ya ekari 13 kuna wamiliki zaidi ya 280, huku idadi ya watu wanaoishi hapa ikikadiriwa kuwa zaidi ya 5,000.
Tunaomba serikali kama kweli huyu bwana ni halali yake, basi alipwe, awache wananchi wakae mahali hapa, sababu shamba limejaa, hakuna mahali hata unaweza kupata sehemu.
Kama huyu bwana alilipewa hili shamba na ako na hati miliki, aweze kuchunguzwa. Kama ana hati miliki, Mheshimiwa Rais akaweze kulipwa. Kama hana hati miliki, akaweze kutafuta shamba lake mahali kwengine ambapo liko.
Uamuzi huo uliotolewa na jaji wa mahakama ya masuala ya mazingira na ardhi Stephen Kibuja tarehe 8 mwezi huu, ikiwa tayari siku 6 zimekatika. Wakazi hawa sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuokoa kutokana na masaibu hayo yanayokodolea macho.
Mimi kama mama nina hofu sana, kwa sababu ndani ya nyumba siwezi kulala, kwa sababu ukilala maybe yule mtu anaweza kuja akavunja ile nyumba na watoto wakafa. Je, utakuwa wapi?
Eneo hili liko na shule mbili, makanisa 13, msikiti na shule ya madrasa.
Kama kuna mbunge wa wapi, kuna mbunge wa wapi, wote wasaidie familia. Huwezi toka hapa uvunjie hii familia hii, alafu unaambie katika watu waje wakae uwanjani hapa wakipigwa na baridi. Hiyo haiendi.
Fredrick K24, Soweto, Kadzandani, kaunti ya Mombasa.